E bwana, mzee wangu, mambo vipi?
Mambo safi.
Kama kaa.
Kama kawaida.
E bwana, kwa majina yako unafahamu kama nani?
Mimi najulikana kwa jina la Malota.
Malota.
Ehe, ila wengi wao wananifahamu kwa jina la Kibabu cha Maajabu.
Ah, Kibabu cha Maajabu. Shabiki wa timu gani?
Ah, mnyama kama kawaida.
Mnyama.
Simba Sports Club.
Kabisa.
Sana, miaka mingi.
E bwana, tumetoka kushuhudia usajili ambao wekundu wa Msimbazi Simba wametoka kuufanya. Interview kadhaa zimeweza kupita kusema kwamba Yanga wao wamebadilisha kocha, lakini nyinyi mmebaki na kocha yule yule. Je, matokeo ambayo mnayatarajia mnaweza mkayapata au kuna kitu tayari Fadlu ameshaambiwa akashabadilisha tayari na mnahisi kinaweza kaleta matokeo?
Ni kweli kabisa kama unavyoniambia hapo. Ukweli unabaki pale pale kwamba misimu iliyopita au tuchukulie hata mwaka wa jana kocha amedai kwamba yeye kwenye ile timu ya Simba wachezaji aliokuwa nao ni watatu au wawili, wale wengine amewakuta. Sasa nilikuwa najifikiria kwamba ana maana gani ya kwamba wachezaji waliokuwa nao watatu au wawili, na maana wale pale sio wachezaji. Kumbe ana mipango yake mwenyewe kichwani, anajua jinsi gani timu ya Simba inatakiwa iwe. Timu ya Simba ni timu kubwa, ni timu kubwa ya miaka mingi. Kwa hiyo kwa uwezo wa wachezaji wa Simba kwa yeye Fadlu alivyoangalia ameona kwamba wachezaji wa kuchezea Simba sio wa namna ile, kwa sababu timu kubwa inacheza mashindano ya kimataifa. Sasa kwa wachezaji wale kidogo wangempa changamoto na wangemshushia brand yake, ndio maana akawa anasumbua sumbua viongozi na management yote kwa ujumla kwamba japo wamtengee bajeti yenye kueleweka ili akachukua wachezaji wakubwa ambao anawataka yeye wacheze timu ya Simba.
Mzee wangu, tukimzungumzia naweza kumuita Clatous Chota Chama, alikuwa ni mchezaji wa Simba na mara baada ya mambo kadhaa kutokea akasajiliwa na Da Yanga Africans. Tumeshuhudia Zimbwe Junior Shabalala naye amesajiliwa na Da Yanga Africans akitokea wekundu wa Msimbazi Simba. Utofauti wa wachezaji hawa wawili, wewe ukiwa kama shabiki wa Simba, je, unafikiri utofauti ulioko kati ya Chama kuondoka Simba mara baada ya kuondoka na utofauti uliopo kati ya Zimbwe, pengo lile ambalo limebaki sasa kwenye klabu ya Simba la Mohamed Hussein, unafikiri wachezaji ambao wamekuja wanaweza wakafix pale ambapo alikuwa anafix Mohamed Hussein? Tukiachilia mbali Mohamed Hussein sio mchezaji wa kigeni, ni mchezaji wa ndani. Je, unafikiri anaweza akaja mchezaji mwingine wa ndani ama wa nje ambaye anaweza akacheza kwa muda mrefu sana kwa kiwango kile kile na zaidi ambacho alikuwa anacheza Mohamed Hussein?
Mohamed Hussein tu abaki kama yeye Mohamed Hussein na kiwango chake kiheshimiwa.